Kwa maana kwamba walioko mikoani wanaanza kuingia katika jiji la Dar es Salaam tayari kwa kuanza kambi yetu siku ya Ijumaa ya tarehe 22. Kwa hiyo wale ambao wanafika Dar es Salaam tayari tumekwisha wasiliana na meneja na meneja amekwisha wasiliana nao kwa ajili ya kuwapa utaratibu wa namna bora ya kuanza pale. Leo tulikwenda kufanya inspection ya uwanja na mazingira yake na masuala mengine ya msingi pale AVIC Town, kwa maana ya hali ya vyumba na nini na nini na nini, ili wachezaji wakifika basi waweze kuingia moja kwa moja. Na kama unajua siku ngapi wachezaji wakiwa hawapo lazima kufanyike usafi na mazingira mengine, lakini so far tayari wachezaji wamekwishaanza kuingia Dar es Salaam na Ijumaa watakuwa camp moja kwa moja, kwa sababu wale ambao wanafika pengine hawana nani za, unajua wengi wana nyumba zao za kukaa hapa Dar es Salaam. Wengine ambao wakifika wanataka kwenda kambini moja kwa moja, ndo tulikwenda kuangalia mazingira hayo ya kuona kwamba mtu akifika hapa akitaka kwenda moja kwa moja kambini kwa siku hiyo ya kesho, kabla ya kesho kutwa ile rasmi kabisa inakuwaje. Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba hali ya camp ni salama kabisa, mazingira ni mazuri ya kuvutia. Kwa hiyo wachezaji wanaweza wakafika kesho wakaenda moja kwa moja kambini, alafu kesho kutwa program zikaanza zile ambazo za kitimu ambazo mwalimu alikuwa amekusudia zianze hiyo siku ya Ijumaa.
Kwa maana hiyo nyota wote wa kimataifa tayari wamewasili Dar es Salaam hapa.
Hapana, sijasema nyota wote wamewasili. Nimesema wachezaji wamekwisha anza kurejea. Nyota wa kimataifa wengine wametumiwa tiketi tayari kwa ajili ya kuanza safari zao za kuja hapa. Kila atakayekuwa anaingia tutawajulisha kwamba fulani amekwisha tua, fulani amekwisha tua, fulani amekwisha tua, lakini tunaamini mpaka mwishoni mwa wiki wote watakuwa wamekwisha fika.